Sisi wapenzi wa Bwana Mtume tumepambika kwa malezi, tumepambika.
Ndio.
Tumeshuhudia juzi juzi hapa, wala hakuna wiki tatu, juzi tumeshuhudia kwenye clip. Kwa wale wenye simu janja mnajua kuna klipu inatembea mpaka leo, watoto wamevaa hijabu, watoto wamekwenda kwenye graduation. Kwa hali yoyote wale mabinti ni wa Kiislamu, wamevaa uniform zao, wamevaa hijabu, lakini wale mabinti wanaonekana wanacheza mziki ashakumu, wakicheza wao na watoto wa kiume wakikumbatiana.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Klipu hiyo watu mmeiona baadhi yenu.
Naam.
Ndio Uislamu,
Hapana.
tunakemea hayo
Tunakemea.
aibu. Jana nilikuwa nasikiliza, nafuatilia taarifa mbalimbali. Mnajua juzi hapa kumepita mchujo wa watoto wetu kwenda, wanasema JKT. Katangaza, nadhani ni mkuu wa wilaya katika Iramba kama sikukosea. Anasema katika vijana waliokwenda JKT, vijana sio Waislamu, yeye kasema vijana waliokwenda JKT, kundi lile lililokwenda zaidi ya watoto 30, wamegundua watoto wanane ni mashoga. Maana yake ni? Maana yake ni kwamba kuna tatizo kubwa la malezi na maadili. Wapenzi wa Mtume mko wapi?
Allahumma salli wa sallim ala.
Ni wangapi leo wanaokagua watoto wao wa kike au wa kiume? Ni wangapi leo wanakwenda shuleni kufuatilia maendeleo ya watoto wao? Wakati mwingine wanaoachiwa mzigo huu ni kina mama, si kina baba. Hatwendi kabisa hata mashuleni. Wakati huo huo tunataka maendeleo. Hatuwezi kupata maendeleo, hatuyatengenezi maendeleo. Maendeleo yanatengenezwa katika familia zetu. Leo kina mama ndio wameshika familia, ndio wanaweza kwenda hata shule, baba hana habari. Matokeo yake leo, kwa taarifa zilizopo, mashule yetu, baadhi ya mashule yetu, watoto wanasema darasa la kwanza mpaka la saba, form 1 mpaka form 4, wengi wao ni watoto wanalawitiana. Tubadilike. Nilikuwa nawaambia juzi kwenye muhadhara mmoja, sisi tumekuwa katika miji ya Kiswahili. Mimi nazaliwa Ujiji, nishio mkoa wa Mwanza, lakini nazaliwa Ujiji. Lakini tumekuwa tunashuhudia baadhi ya mambo. Tunakaa nyumbani, mnaambiwa au mnamuona shangazi kaja, au mzee anamwambia mkewe, mama yenu, wapeleke watoto kwa dada yangu, wapeleke kwa shangazi yao akawakague. Tumeyashuhudia hayo. Leo mtoto gani anakaguliwa? Leo mama na binti yake wa miaka 7 wote watu wazima, wote watu wazima. Mtoto wa miaka 7 leo mkubwa mwenzio. Wapenzi wa Mtume mko wapi? Tunatamani kuwaona familia za wapenzi wa Mtume, mabinti zetu wawe mabinti bora. Zamani sijui kama Ilagala bado ipo, Ujiji pale kuna kitu kinaitwa kidoridori. Mkiwa wadogo mnaona kabisa harusi pale kwenu, ndoa imefanyika leo kwenye saa mbili mbili hivi, mnaona kina bibi wanakuja wanafurahi, wamejipaka pemba, wanaimba kidoridori kumutima, kidoridori kumutima, mama mwanangu, mama kakua. Si ndio hivyo Sheikh Zaid? Leo iko.
Haina.
Leo watoto wote wakubwa wenzetu, tena kwa mitandao hii anajua mambo kuliko we mama.
Inna lillahi.
Kwa mitandao hii anajua mambo kuliko wewe baba. Sasa kwenye hadhara za Mtume Muhammad sahibul akhlaq, bwana wa tabia, bwana wa tabia ambaye Qur'ani imemsifu ikamwambia wa innaka la ala khuluqin adhim, wewe Muhammad una tabia njema. Hata mke wake mama Aisha anaenda kuulizwa na masahaba, mama tuambie tabia ya mtume ilikuwaje? Anasema kana khuluquhu alquran, tabia ya mtume ilikuwa Qur'ani.
Subhanallah.
Huyu anayetukusanya hapa usiku tumekesha kwa ajili yake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Watoto wetu wako sawa sawa, hiyo wa kiume au wa kike wako sawa sawa? Sisi wapenzi wa mtume tunatakiwa tuwe mstari wa mbele, watoto wetu kuwa sawa sawa. Aibu, watoto wa Kiislamu wamevaa hijabu wanacheza ashakum katika viuno. Kiswahili ukisema ashakum umefanya stara. Tumeona kwenye klipu inatembea, aibu. Mimi napigiwa simu mpaka na watu wako Uingereza, watu wako Dubai, watu wako Oman. Sasa shehe, kuna nini huko? Mnatuaibisha. Lakini tunakusanyika kwenye maulidi mpaka saa 9 usiku, mpaka saa 10. Watoto wetu hawana maadili. Mtoto wa Kiislamu leo hamjui mkubwa. Ukienda mashuleni balaa. Utamaduni wa kuwakagua watoto wetu tumeupeleka wapi? Tuwakague, tusidharau ya kale. Tunaambiwa kuna maneno yanasema la tasubu dahr, ni hadithi al-Qudsi. Mungu anasema la tasubu dahr wa ana dahr uqallibu al-laila wan nahar, msitukane ya zamani, mimi mwenyewe Mungu ni wa zamani. Hawa wazee walitulea na wakawalea wazazi wetu kwa nidhamu bora. Mtoto anakaguliwa, mtoto anapelekwa kwa bibi yake, bibi anamsema, anamuongoza. Mtoto anapelekwa kwa shangazi yake, shangazi anamsema, anamuongoza. Leo tumechukua sasa, kila mtoto ni wako, wewe mzazi ni wako, wewe mzazi ni wako, yaani kila mtu na mwanaye. Nafasi ya ndugu kumsimamia mtoto haipo tena. Tunajua tunalea wenyewe. Matokeo ya kulea wenyewe, watoto wametuharibikia.
Mtume.
Kwa hiyo kutokea hapa Ilagala, nitoe wito kwa Waislamu tubadilike. Mheshimiwa Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania amesema badilika, jitambue, acha mazoea. Tubadilike, turudi kwenye kulea inavyotakiwa. Unajua kuna kulea na kufuga. Watoto wetu leo tunawafuga, hatuwalei. Watoto hawana nidhamu, watoto hawana adabu. Mtume aliyetukusanya hapa anajisifu, anasema adabani rabbi fa ahsana ta'dibi, Mungu amenipa adabu, kanifunza mimi Muhammad.
Salama.
Nani leo anakaa na binti yake anamwambia mwanangu kuna ukimwi? Na haya majitu yenye ukimwi leo yanataka mtoto wenye miaka 13, 12, kwa sababu anajua ndio salama kule. Anakwenda anamtutika mtoto wako ukimwi. Ukishakuwa na ukimwi sawa, sasa hivi wala ukimwi hautishi kwa sababu madawa yako yale na nini. Mtu mwenye ukimwi anaweza kuishi kuliko wewe mwenye moyo, kuliko wewe mwenye pressure, wala hautishi kabisa. Lakini maana yake nini sasa kupeana magonjwa? Mtoto mdogo, watu hawana huruma leo. Leo mtu hana huruma kwamba huyu ni mtoto wangu wa kumzaa. Hao ni vibaka, hao ni vibaka. Sasa sisi wazazi ambao ni wapenzi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kama tunaweza kutoa mamilioni kwa ajili ya mtume, basi mtume huyu ana mambo aliyoyaelekeza kwetu, na hayo mambo, moja ya mambo hayo ni malezi bora, atarbiyatun hasana, malezi bora. Turudi kwenye kulea, tusiwache watoto holela. Mtoto anaamua mwenyewe, binti anarudi nyumbani saa 3 usiku, hauulizi binti.
Tumsalie Mtume.
Allahumma salli wa sallim
Sisi tunakuwa, wewe ni mtoto wa kiume lakini unaulizwa saa 12 lazima uwe nyumbani. Leo kijana anakuambia ah, baba mimi sitaki mambo ya ushamba ushamba bwana. Yaani mtoto ukimsimamia anakuona wewe baba mshamba au wewe mama mshamba. Kwa hiyo ujumbe wangu mimi katika hadhara hii ya mama zangu, wa Kabuyange Madrasa Hidaya. Kwanza niwapongeze kwa hadhara nzuri iliyofana, iliyopendeza, ambayo haikuchosha mwanzo mpaka mwisho. Na nishukuru ule mpangilio mzuri na staili yetu hii ya kutembea na hawa futuhi. Mwenyezi Mungu awabarikie. Na wanasema jina huumba, majina haya huwa yanaumba. Walipojiita futuhi, basi wamekuwa futuhi kweli. Wakisimama wanatufurahisha, wanatutolea usingizi, tunaendelea kumswalia Bwana Mtume. Na kupitia wao wanafundisha, wanaelekeza, wanatuhamasisha kumswalia Mtume.
Allahumma salli wa sallim
Kwa kweli tuwaombee Mungu waendelee kuimarika na Mungu aendelee kuwahifadhi.
sallallahu alayhi. Amin. Amin.
Lakini tumefurahi uwepo wa kasida nzuri nzuri hapa. Tumefurahi mtoto wetu Samiu, Mwenyezi Mungu ambarikie, anasoma Qur'ani ajibu kabisa. Unaweza kusema huyu kashuka leo kutoka Iran au Dubai au Oman. Mwenyezi Mungu aendelee kumhifadhi. Lakini mtoto wetu huyu Mwajuma, Mungu ambarikie namna anavyomtaka Bwana Mtume, anavyomsifu Mtume.
Sallallahu alayhi
Lakini na vijana wetu wa Kabuyange, na nyinyi hamkubaki nyuma na kumsifu Mtume. Wa fi dhalika falyatana fasil mutanafisun. Mmeimba kasida nzuri sana hapa za kumsifu Mtume. Na aliyefaulu duniani ni yule aliyetenga muda wa kumsifu Mtume Muhammad. Kwa hiyo niwaombeni sana kwamba si tuendelee. Wale wenye kusema sema huko mwacheni aseme, toka wamesema nini kimebadilika? Wanasema sisi tunamswalia Mtume, wanasema tunamswalia Mtume, oh bid'a tunamswalia Mtume, oh nini tunamswalia Mtume. Na kila siku maulidi zinazidi. Sisi tuna maulidi toka tarehe 28 hatujalala.
Naam.
Toka tarehe 28.
Naam.
Yaani achilia mbali ile mfungo 6, tumeanza maulidi mfungo 5 sisi. Tukaja mfungo 6 ile Rabiul Awwal thani ashar tukazipiga. Tarehe 28 hii tumeanza ukurasa, tunakwenda nazo hizi mpaka tarehe 26. Kila siku maulidi. Na hatuchoki. Tena maulidi zenyewe za gharama, kusafiri. Hivi tukitoka hapa tunakwenda Katavi. Tukitoka Katavi tunakwenda Tabora. Tukitoka Tabora tunaingia Shinyanga. Tukitoka Shinyanga tunakwenda Mwanza. Kumswalia Mtume tu.
wasallam.
Sasa kazi iliyobakia ni kwamba tumuishi Bwana Mtume sasa.
اللهم
Mtume sallallahu alaihi wasallam azaliwe ndani ya nafsi zetu. Mtume azaliwe ndani ya nyumba zetu. Mtume azaliwe ndani ya vyumba vyetu.
يا رب
Allahumma salli wa sallim alayhi sallallahu
Mtume azaliwe ndani ya korido zetu.
سلم عليه.
alayhi.
Wewe mpenzi wa Mtume ukikaa hivi nyumbani kwako unamtazama mwanao hivi unasema huyu ana akhlaki za Mtume.
اللهم صل وسلم عليه.
Yule mwanajeshi anasema alipomtazama tu yule mtoto namna anavyotembea mtoto wa kiume akasema huyu shoga. Lakini akasema kama atakuwa shoga mtu mpeleke kwa daktari. Kupelekwa maskini mtoto kishaharibika. Sasa kama kijana ana miaka 18 leo ni shoga, maana yake akifikisha miaka 19 shoga, miaka 25 shoga, miaka 40 shoga, miaka 50 shoga. Maana yake tunakwenda kwenye familia zetu, baada ya miaka 15 20 tutakuwa na wazee wa familia mashoga. Na Mtume amesema nini? Anasema uqtulul fa'il wal maf'ul bihi. Hukumu ya mtu mwenye kufanya ushoga au wawe mfanyaji na mfanyiwa, ndio hukumu ya Kiislamu. Sasa watoto wa kiume leo mashoga. Baba, tumekaa hatukagui watoto wetu, hatuwafuatilii, hatukai na watoto kuwauliza, hatujui mtoto huyu anacheza na nani shule, rafiki yake ni nani, mwalimu wake ni nani, anasomeshwa kitu gani, huyu binti yangu rafiki yake ni nani, kwa lugha ya wanawake wanasema shoga zake ni nani, anacheza nao wapi. We mzazi lazima ufuatilie. Inauma sana kuona watoto mashoga. Tunakwenda kuwa sasa na mashehe mashoga. Mpaka sasa hata kwa miaka 18 kijana wetu kasoma soma, na kaja ukasoma Qiratu Rashid, kasoma Hidayatul Atfali. Siku moja mnakuwa na shekhe anaitwa Mawaidha na yeye shoga. Mara mna diwani shoga, mara mna mbunge shoga. Aibu. Lazima tubadilike sasa. Mara tumeanza kuiona hiyo hali, tubadilike sasa ndugu zangu. Inaumiza roho, inaumiza. Mzazi unapozaa mwanao unataraji awe aje. Kama ni wa kiume unasema nimezaa simba, kama ni wa kike unasema nimezaa malkia. Nimezaa malkia, natamani huyu akue, asome vizuri, awe nesi, awe injinia, awe pilot, awe rubani.
Wa kike asome, tusomeshe watoto asome. Lakini sasa watoto wetu tumewaachia, hatuwakagui, hatuwafuatilii, na tunajisifu sisi wapenzi wa Mtume. Sisi sio wapenzi wa Mtume, tutakuwa wapenzi wa Mtume tukimfuata Mtume kwa vitendo. Na moja ya sifa zake Bwana Mtume, alikaa karibu na watoto wake, alizungumza na watoto, alicheka na watoto. Nimalize, Mtume anasema inna fil jannati dar, katika pepo kuna jengo, katika pepo kuna palace. Yani baada ya kufa kule peponi kuna palace, kuna jengo kubwa zuri linaitwa Darul Farah, jumba la furaha. Akaulizwa Mtume, nani atakayeliingia humo? Mtume akasema yadkhuluha, ataingia humo man kana yal'abu ma'a sibyan, yule aliyokuwa anacheza na watoto wake. Wangapi tunacheza na watoto? Kwa sababu mtoto wewe ukishakuwa mkali kupitiliza, matokeo yake mtoto anakuogopa, atakuwa na mambo yake asiri, wewe hata mama huyajui na kadhalika. Kwa nini asiwe rafiki yako? Kwa nini usiwe rafiki yake ili akiwa na shida zake akwambie wewe? Watoto wa kike hawa wanarubuniwa kwa chipsi, kwa nyama choma. Baba una uwezo, kwa nini usiweke utaratibu wa mwanao kumwambia 500 ienda nayo shule, ununue chipsi zako mwenyewe? Usidanganywe kwa chipsi. Labda wewe ndio wazimu wake mwenyewe. Wewe unakoroga ngazi, unalima kule wapi kule? Ajisema Tunde Gambazi.
Tunde Gambazi.
Ukipata fedha tunawasaidia watoto. Watoto wenyewe wafurahi. Kuna siku moja moja unawatoa watoto kwa hapa Kigoma, unawapeleka Tilapia. No, wapi? Hilltop. Si ndio hivyo? Unawapeleka hapa mjini, watoto wanafurahi. Lakini baba wewe unakaa ndita. Na mama zetu hawa wakorofi kweli kweli, wanajua kutengeneza fitna ya watoto kina mama kuliko maelezo. Wewe usione raha. Mtoto anaambiwa wewe unaita fujo hapa, subiri baba yako aje. Wewe unaona hilo neno zuri? Unaona hilo neno zuri? Subiri baba yako aje. Na wewe ulivyokuwa akili yako mahoka, ukija ukiambiwa unasema ndiyo yuko hapa, yuko hapa. Wewe unajenga chuki baina yako wewe na mwanao. Siku ya siku huyu mtoto anakuwa akipata kazi yake, rafiki yake anakuwa mama yake. Kwa sababu gani? Wewe ulikuwa unampiga. Kumbe alikuwa anatengeneza njia za huyu apigwe ni mama huyo huyo. Ndio alikuwa anasema msubiri nani? Baba yako. Kwa hiyo jamani, mimi hotuba yangu ya leo mtaniwa radhi, nimeona tumueleze Mtume kidogo faida za kumswalia Bwana Mtume, yanayopatikana kumswalia Mtume, na hatuwezi kuwa tumepoteza kwa kumswalia Mtume, lakini tumuishi Mtume kwa matendo na hasa kwa kulea vizuri watoto wetu. Namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atusamehe madhambi yetu, atuingize katika pepo na atukinge na moto. Mungu atuzidishie mapenzi ya kumpenda yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mungu atuzidishie mapenzi ya kumpenda Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na kila aliyokuja hapa mwenye shida, Mwenyezi Mungu amuondolee shida yake. Na kila aliyokuja hapa ana haja, Mwenyezi Mungu amkidhie haja yake. Aliyokuja hapa ana maradhi, Mwenyezi Mungu amponye maradhi yake. Aliyokuja hapa ana mgonjwa nyumbani au hospitali, Mungu amponye mgonjwa wake. Aliyokuja hapa ana matatizo na mume wake, Mwenyezi Mungu aondoe matatizo hayo. Aliyokuja hapa ana matatizo na mke wake, Mwenyezi Mungu aondoe matatizo hayo. Aliyokuja hapa ana matatizo watoto wake hawaelewi, hawasikii, Mwenyezi Mungu awatulize na awafanye kuwa watoto wema. Alokuja hapa ana shida mtaani, ana mabalaa, Mwenyezi Mungu mabalaa yote ayaondoe kwa baraka ya Mtume. Sote tuseme ya Allah, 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 ya Allah. ندعوك كما أمرتنا، ندعوك كما أمرتنا، واستجب دعاءنا كما وعدتنا، إنك لا تخلف الميعاد. وصلى الله على سيدنا محمد نبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam, shukrani sana. Mgeni rasmi huyo sasa anapeana mikono na meza kuu kwa maana ya msafara mzima alioambatana nao, wageni waalikwa, viongozi wa serikali, maimamu wa misikiti, walimu wa madrasa, mashehe kutoka maeneo mbalimbali. Baada ya hotuba kuwa imemalizika.
Naam. Baada ya hotuba kutoka kwa mgeni rasmi, Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa ridhaa yako sasa tunaendelea na ratiba, na sasa ni wakati wa athiri ya tatu. Nimkaribishe msomaji wa athiri ya tatu Bwana Hussein Ahmad. Wakati huo Bi Bora Masud awe anajiandaa kwa ajili ya athiri ya nne. Hussein Ahmad, pale ulipo, karibu tafadhali kwa ajili ya athiri ya tatu, kisha tutamalizia athiri ya nne Bi Bora Masud.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma salli wa sallim wa barik alayhi. Walamma arada Allahu.